Ndani kwa kupeleka rambirambi kwa watoto ambao wazazi waliofiwa kule Lucky Vincent, na aliweka viongozi wa dini ndani, waandishi wa habari na mimi meya na wale wa taasisi ya shule. Hivi karibuni tulivyokuwa Moshi, alileta tena sintofahamu ya kuzuia tusimwage Mzee Ndesamburo uwanja wa Mashujaa. Tukakubali, tukasema tuhamie Majengo, tukahamia Majengo, tukaomba ruti tena ikabadilishwa. Kwa hiyo tuko na mkuu wa mkoa ambaye haeleweki anataka nini. Kama jiji tumekuwa tukifanya shughuli zetu vizuri, lakini simuelewi. Lakini nikasema kwa nini iwe hivi? Nimegundua Mheshimiwa Mrisho Gambo ana matatizo ya muda mrefu ambapo hapa Arusha hatutaweza kumsaidia. Ana matatizo ya kihistoria. Nimeongea na mwenyekiti wa halmashauri ya Korogwe tangu mwaka 2013, Mheshimiwa Kalage, kwamba aliwahi kuingia mgogoro na Mrisho Gambo akiwa DC wa Korogwe, na mpaka ikafikia hatua akataka kufukuzwa kwenye wenyekiti, alirudishwa na waziri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye tunaye sasa hivi amekuwa na vurugu kubwa Korogwe, na hapa nina historia, nina hukumu ya mahakama kuu iliyotolewa tarehe 9 mwezi wa 9. Mheshimiwa Mrisho Gambo akiwa DC wa Korogwe alikuwa na tabia ya kuweka watu ndani. Kwa hiyo usishangae mimi kuwekwa ndani. Alimweka ndani huyu dada anaitwa Najum Teka ambaye alikuwa mwanasheria wa Korogwe, na alimtukana matusi ya nguoni. Na matusi yaliyoandikwa hapa na jaji yanasema, kwanza alimwambia wewe una akili ya namna gani wewe? Hiyo digrii yako ni ya chupi. Yule dada akawekwa chini ya ulinzi na inspector anaitwa Janja kwa amri ya OCD. Akaweka kituo cha polisi, akaandika statement, akaachiwa baada ya masaa 48. Huyu dada amefungua kesi maadili, akafungua kesi maadili, akashinda. Mrisho Gambo akakata rufaa mahakama ya wilaya Korogwe, akashindwa na huyu dada, akaendelea kushinda. Najum Teka akaendelea kushinda mahakamani. Gambo hakuridhika, akaenda tena mahakama kuu chini ya Jaji Amur Hamis, akashindwa tena na huyu mwanasheria wa halmashauri ambaye wakili wake alikuwa anaitwa George Motika ambaye ni wakili kule Tanga. Kwa hiyo mahakama imemwamuru tangu tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 kumlipa fidia dada Najum Teka kwa udhalilishaji ya kumwambia kwamba hana akili, alafu digrii yake ni ya chupi na unlawful arrest. Kwa hiyo mahakama ikasema Mheshimiwa Mrisho Gambo alitumia mamlaka isivyo halali. Na ukiangalia hapa ameshtakiwa kama Mrisho Gambo, sio kama mkuu wa mkoa. Ni kwa nini? Ukisoma sheria ile ya District Commissioners and Regional Commissioners Act, ile ya Local Government Administrative, inamtaka mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ili amweke mtu ndani lazima apate kibali ya hakimu. Hakutumia hiyo procedure. Kwa hiyo alichokifanya ametumia mamlaka binafsi, na ndio maana ameshtakiwa kwa jina. Na kwenye hukumu hii mahakama Jaji Amur Hamis amekubaliana na maamuzi ya mahakama ya Korogwe kwamba amlipe huyu dada shilingi milioni 20 kama general damages na milioni 5 kama gharama za kesi na 7% ya riba tangu kesi hii imeanza. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Hii kesi imeendeshwa tangu tarehe 25 mwaka 2015 mwezi wa 5, tarehe 25 mwezi wa 5 2015. Kwa maana hiyo ni kwamba wakati rais anafanya uteuzi wa wakuu wa wilaya mwaka 2016, wakati wa baada ya ushindi wake, haikufanyika vetting. Huyu ana hukumu ya udhalilishaji, kutumia mamlaka vibaya, Hakumwambia rais wake anayemteua kwamba yeye ana matatizo ya kimaadili, ana hukumu ya jaji. Hakumlipa huyu dada mpaka leo, hakulipa fidia, hakulipa gharama ya kesi, hakumlipa dada watu kama jaji alivyosema. Kwa hiyo ameenda kwenye kiapo mbele ya rais, anaapishwa na jaji kule Dar es Salaam, huku jaji amemhukumu kwamba ana makosa ya kimaadili na anatakiwa alipe fidia. Amemdanganya rais. Huwezi kuwa umehukumiwa na jaji Tanga alafu unaenda kwa jaji mwingine kula kiapo. Hii ni kuidanganya mahakama na kuidanganya taasisi ya serikali na amemdanganya rais. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, Watanzania wamepigana sana kuhusu vyeti vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mimi nahoji, hivi mwenye cheti feki na mtu ambaye amehukumiwa kwa kukosa maadili, kwa kudhalilisha wanawake, ni nani ambayo Watanzania wanatakiwa wapigie kelele asifai kuwa kiongozi? Hivi leo mtu anatukana mwanamke aliyesomeshwa na mama yake na baba yake, anamwambia una degree ya chupi, wakati yeye mwenyewe ana mke mwenye degree. Mimi na mke mwenye degree, kuna watu hapo na wake zetu wana degree. Rais anamteua mtu anayezalilisha wanawake. Nataka nimuulize rais, ana hii hukumu wa jaji? Anapomwamrisha Gambo kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, rais anajua huyu mtu ni ameshatiwa hatiani kwenye civil case namba 4 ya mwaka 2015. Amemlipa huyu mama? Kwa hoja yangu hapa ni kwamba wananchi wa Arusha waelewe, sisi, mimi kama meya sina ugomvi na mtu yeyote, lakini kwa mtu ambaye ana historia chafu kama hii, haishangazi kugombana na mbunge, mbunge akakaa ndani muda mrefu kwa ajili ya amri ya mkuu wa mkoa. Haishangazi kuona meya anawekwa ndani kwa amri yake. Haishangazi kuona viongozi wa dini wanawekwa ndani. Haishangazi kuona waandishi wa habari wanawekwa ndani. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo ameizoea. Ninaomba wananchi wa Arusha, mambo matano ambayo nataka mkuu wa mkoa afanye kwenye hili press ya leo. La kwanza, namtaka mkuu wa mkoa kwanza alipe gharama zote alizohukumiwa nayo kwenye hii kesi, kumlipa Najum Teka gharama zake zote kama hukumu ilivyoelekeza. Na jambo la pili, namtaka mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, kabla hajaendelea na majukumu yake ya mkuu wa mkoa wa Arusha, amuombe radhi huyu Najum Teka kwa matusi aliyomfanyia, aliyomtukana, na aombe radhi wanawake wa Tanzania na wanawake wa Arusha ili awe na uhalali wa kuendelea kuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hapa atawaongoza wanawake na wanaume, na huko ametukana wanawake wana digrii ya chupi. Kumtukana mwanamke mmoja ni kutukana wanawake wote. Kama ni kule kwetu sisi wa Iraq, sasa hizi kukuta wanawake wako porini, wanalishwa porini kwa sababu wamezalilishwa. Jambo la tatu, awaombe radhi wa Tanzania kwamba yeye amekuwa ni tabia ya kuzalilisha. La nne, aniombe radhi mimi kwa kuniweka ndani kwa kosa ambalo mpaka leo sijui, kumweka meya ndani, meya mwenye heshima, meya bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mimi, ameniweka ndani kwa sababu tunapeleka rambirambi, kwa sababu tulifiwa. Ameweka padri wangu, paroko wangu ndani, kiongozi wangu wa kiroho wa KKKT Olasiti na shehe wa BAKWATA Olasiti. Amewaweka waandishi wa habari ndani, aombe radhi kwa umma kwa kitendo alichoamrisha ambacho si cha kibinadamu. Jambo la tano, atafakari kama bado anastahili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu anawatumikia wananchi ambao hana heshima nao. Huwezi kumheshimu mbunge, huwezi kuheshimu madiwani, huwezi kuheshimu watu na digrii zao unawaita digrii za chupi, huwezi kuheshimu viongozi wa dini, huwezi kuheshimu waandishi wa habari, alafu bado unataka uwaongoze. Ajitafakari kama bado anastahili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Jambo la sita, namwomba Mheshimiwa Rais, kama amemwapisha mtu ambaye tayari ametiwa hatiani na hakudeclare, yani hakuweka wazi kama ana matatizo ya kiuongozi huko nyuma. Hii ni tatizo lingine kwamba nchi hii sasa wanachaguliwa viongozi bila vetting. Inawezekana tunapigania vyeti feki, lakini kuna watu ambao wametiwa hatiani na mahakama za Tanzania. Huyu jaji ameteuliwa na rais, huyu jaji amemtia hatiani.
Rais huyo huyo anamteua mtu ambaye ametiwa hatiani na jaji. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye nchi hii. Kwa hiyo niseme, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sina tatizo binafsi, ila nina tatizo na historia yake, nina tatizo na matendo yake, nina tatizo na tabia yake, na mimi nitaendelea na wajibu wangu. Halmashauri yangu ya jiji la Arusha mpaka sasa ni halmashauri bora kwa kukusanya mapato kuvuka kiwango. Tuna zaidi ya 110% tunavuka kwenye utekelezaji wa budget. Sasa mpaka Aprili tuna 96%, na nina imani mpaka tufike Juni 30 kwenye utekelezaji wa bajeti yangu katika halmashauri hii tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo tuna halmashauri bora. Nitegemea mkuu wa mkoa awe anasifu ya halmashauri, sio kuleta matatizo, sio kuleta ugomvi. Yeye sio mkuu wa mkoa wa Arusha peke yake, wa jiji la Arusha. Mwenye hii jiji ni DC na mimi Daqaro, mkuu wa wilaya na meya, ndio wanaotakiwa kusimamia jiji. Yeye ni overall ya mkoa. Ngorongoro haleti vurugu, Arusha DC haleti vurugu, Meru haleti vurugu, Longido haleti vurugu, Karatu haleti vurugu. Anashinda tu kwenye hivi viunga vya mji wa jiji la Arusha. Wakati jiji na madiwani ina wakurugenzi, ina mkuu wa wilaya. Jambo la mwisho ambalo nataka mkuu wa mkoa aelewe, yeye ni kiongozi wa serikali. Kila anachokifanya lazima ifuate taratibu za serikali. Huko nyuma nilimtaka aweke hesabu ya rambirambi kwa umma, akaiweka. Bado ile mpaka leo ina maswali. Lakini mnajua jambo la mwisho nitaka kueleza, mkuu wa mkoa alikusanya hela kwa wafanyabiashara za pikipiki kwa ajili ya vijana wa Arusha. Hakusanya kimaadili. Sisi viongozi, unapokusanya fedha kwa ajili ya shughuli za umma, hizo fedha ni za serikali, matumizi yake lakini lazima yafuate utaratibu wa kiserikali. Nataka nimwambie mkuu wa mkoa aweke wazi hesabu pesa alizokusanya kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki alizowapa vijana, ni nani alichangia, ni shilingi ngapi alipata, alitumiaje, pikipiki zimenunuliwa shilingi ngapi na amebakiwa na ngapi, kwa sababu na ametumia utaratibu upi wa kufanya manunuzi ya pikipiki. Je, alifanya quotation ile single entry au alitangaza tenda watu walete wa supplier walete pikipiki? Nani alikuwa anafanya hizo kazi? Kwa sababu unapokusanya hela kwa niaba ya mkuu wa mkoa au meya, hizo fedha sio tena ya kwako. Unapozitumia lazima iwe na utaratibu wa procurement, lazima iwe na utaratibu wa manunuzi ya umma. Kwa hiyo namtaka baada ya haya mengine ya uzalishaji, nataka na ile la pikipiki aliweke wazi kama alivyoweka wazi hesabu ya rambirambi ambayo mpaka leo na maswali. Hata hizi za pikipiki aiweke wazi, kwa sababu ametumia mamlaka ya ofisi yake kama mkuu wa mkoa kukusanya hela. Kutumia mamlaka yako ina maana ni hela ya serikali. Hawezi kutumia hela za watu, za michango ya watu bila kutoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wananchi wa jiji la Arusha wawe na amani. Mimi kama meya na mbunge wangu Godbless Lema na madiwani wa jiji la Arusha tutatimiza wajibu wetu kama inavyotakiwa. Najua hata kwenye biashara ya stendi ndogo, wafanyabiashara wa stendi ndogo, anayevuruga ni yeye. Amekaa upande wa madalali. Mkuu wa mkoa amekaa upande wa madalali, anamshinikiza mkurugenzi awape maduka ya halmashauri, na madalali wanasema yale maduka ni ya kwao, ile ardhi ni ya kwao. Sasa hivi tena sio wapangaji, wanataka ile ardhi iwe yao, na hii yote ni mkuu wa mkoa analeta vurugu. Namtaka aende Ngorongoro, aende Longido, watu wana njaa. Aende Ngorongoro kule kuna shule za nyasi, aende kule Longido hamna madawati, aende kule Longido hamna zahanati. Sio mimi ambaye najenga zahanati analeta vurugu, anataka nini? Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.